Hey, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? I hope uko poa, si ndio? So kuna vitu vingi vina happen kwenye mitandao ya kijamii vinavyohusiana na masuala mazima ya kiburudani. So ili tujue zaidi, mimi nikasema nimtafute mmoja kati ya wachambuzi ambao wanafanya vizuri sana katika nyanja hizo na wanaijua burudani ipasavyo. Niko na haja pa The Credible, wanamuita Dr. Upupu. Nataka nipige naye story juu ya vitu ambavyo vina happen kwenye mitandao ya kijamii. Haja tukianza direct kwanza, tulimwona Sallam Askari alifanya exclusive interview na akazungumzia masuala mazima ya soko la nje, na akaelezea kwa uzuri kabisa the way ambavyo anafanya kazi na wasanii wake. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo ni baada ya yeye kusema kwamba aliwahi kumwonjesha Harmonize the way anafanya kazi soko la nje, na akataka aweke percentage ya pesa pale ili waweze kufanya kazi, lakini after kumwambia hivyo Harmonize alikwenda na akashindwa kurudi, lakini kwa Diamond Platnumz alifanya inavyotakiwa. So nataka utuelezee kwa sasa hivi kuna ni nini maoni yako juu ya swala hili?
Hakuna pesa utakayopata bila kuweka pesa. Diamond risk taker. Nilishaizungumza hiyo. Risk taker ni mtu ambaye anathubutu kuwekeza pesa bila kujua hiyo pesa itarudi ama vipi. Ili upate pesa lazima uweke pesa, na hiyo ndio tafsiri yake rahisi. Salama amezungumza mambo mengi kwenye ile interview, na mimi ninaitazama ile interview kama somo hivi, kama darasa, na ndio maana nikawa nina share baadhi ya clip ambazo zipo kwenye ile interview, tena zile clip muhimu nikijaribu kuzichambua ziwasaidie watu, wasanii pamoja hata na watu wengine wa kawaida, kwa sababu honestly speaking, ukijaribu kusikiliza vizuri na kutazama ile interview inazungumza mambo mengi ambayo yanaweza akamlift mtu kwenye maisha. Harmonize aliambiwa aweke pesa ili nguvu ya Salamu iwe kubwa kwenye game yake hasa kimataifa, na hiyo time wakati yuko WCB. Kwa hiyo Salamu yeye alidemand pesa zaidi ya ile asilimia ambayo anaipata kupitia record label, na ndivyo ambavyo yeye anafanya kazi. So akatoa mfano rahisi tu, hata ambako unaona ile collab ya Diamond pamoja na Davido ilitokea, Diamond yeye aliweka dau, alipanda dau. Baada ya ile kolabo kufanyika kulikuwa na maneno maneno hapo kwamba bana ilitakiwa afanye Ommy Dimpoz kama mnakumbuka. Ommy Dimpoz aliambiwa atoe dola 300,000 ambayo yeye alishindwa. Diamond amelipa dola 500,000 kupitia ili aweze kufanya nini? Kufanya kolabo. So kuanzia hapo ndipo ambapo utaona userious wa Diamond na ni kwa namna gani anawapita wasanii wengine na anafanya vizuri zaidi international. Na mimi baada tu ya kusikia hiyo nimegundua kwa nini anawaacha mbali wasanii wote nchini Tanzania na yeye anaendelea kuwa namba moja. Harmonize aliposhindwa kutoa pesa ile kwa Salamu, manake lile ndo lilikuwa anguko lake la kwanza kufanya vizuri kimataifa, kwa sababu international, kimataifa kunahitaji pesa zaidi ambavyo sisi tunafikiria, na ndipo hapo inapokuja kauli ya mziki bila pesa huwezi kuufanya, kwa sababu soko la kimataifa lenyewe linahitaji mkwanja kweli kweli. Unaona ametoa mifano mizuri pale, akasema hata unaona hizi kolabo zinatokea, sijui kolabo ya Diamond pamoja na Jason Derulo, Diamond sijui na Omarion, Diamond na Rick Ross, hazitokei kwa bahati mbaya. Ni mifumo ambayo imewekwa international, watu wanataka uweke pesa upate pesa. Ndivyo ambavyo ilivyo. Uweke pesa kwa namna gani? Inawezekana sio kwa kumlipa msanii moja kwa moja, lakini promotion ya nyimbo ambayo wimbo ambao unatoa ndivyo ambavyo inaweza kumfikia msanii husika na akapenda kujump in kwenye collab yako. Diamond analipa dola 200,000 mpaka dola 300,000 kwa ajili tu ya kuwapa dancers pamoja na kufanyia promotion zile challenge na nini. Umeelewa sijui? Dola 100,000, 200,000, 300,000, hiyo unazungumzia kuhusu mamilioni, milioni 200, milioni 300, 400, 500 mpaka 600. Ni kwenye promotion tu ya kufanya challenge. Lakini faida yake nini? Faida yake ni kwamba msanii anapofanya hiyo anapowekeza hizo pesa na watu wanapofanya challenge, hao watu ambao wanalipwa hizo pesa ni madansa pamoja na watu ambao wanafanya wana promote muziki worldwide. Like wao wakifanya inamfikia Chris Brown, wimbo unaweza kumfikia Jason Derulo, unaweza kumfikia Rihanna na msanii yeyote yule. That's why unaona hata ile Komasava wakati imetoka, Breeze akawa anacheza. Breeze anacheza pale, alikuwepo Hyper na Poco Lee, moja kati ya jamaa ambao wanafanya vitu vingi. Yeye ni dancer lakini vile vile ana hype. Poco Lee yuko pale. Poco Lee ni moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Chris Brown. Kwa huwezi kushangaa pia Breeze akacheza challenge yake. Lakini natoka wapi? Ni kuwekeza kwenye pesa. Salamu akasema pale, akasema Diamond hata umwambie kitu gani, yeye jambo lake la kwanza analoliuliza, nitajie budget shilingi ngapi. Na ukishamwambia anatuma pesa muda huo huo. Na mimi Dr. Upupu shahidi wa hili jambo. Sijui kama umenielewa.
Yes, nakuelewa. So unahisi kwamba wasanii wa Bongo hawatoweza kuendelea in case watakaa hivi, na wewe kwa unavyowaona kwa sasa hivi wamefungua macho, labda unaweza ukawa mention wasanii ambao tayari is like wamefumbua macho katika game na wana uwezo sasa wa kufanya na kufuata nyayo za Diamond.
Namuona Mbosso. Believe me or not. Namuona Mbosso. Nazungumza na wasanii ambao nawajua yani. Namuona Mbosso. Mbosso, kwa nini namtaja Mbosso? Mbosso juzi alifanya event yake pale Mkapa Stadium, Simba Day. Uwekezaji wa ile project, Jojo nakwambia, ungekuwa usingeweza. Mimi niliandika kwenye page yangu nikasema inawezekana kabisa Mbosso hajabaki na pesa yoyote malipo ya Simba Day. Hiyo ndo risk taking tunaizungumza. Na wasanii wa namna hiyo Tanzania hatuna. Tuna Diamond, na sasa hivi mimi namtaja Mbosso wa pili.
Nikukumbushe, Rayvanny aliwahi kusema katika moja kati ya watu ambao wana invest sana kwenye muziki, especially video, ni yeye. Sasa hivi unanitajia Mbosso ndo ana invest sana. Labda unaweza ukatutofautishia Rayvanny alivyosema alikuwa anamaanisha wapi na Mbosso ana invest wapi?
Of course nilikuwa naendelea bado kuwataja. Nimeanza kumtaja Diamond, nimemtaja Mbosso, anakuja pia Vanny Boy. Na nitawaelezea kwa nini. Diamond tumesikia ushahidi mwingi sana wa namna ambavyo anatoa pesa kwa ajili ya hii interview ya Salam ndio imekuja kuwaonyesha watu kwamba okay, jamaa kumbe yuko serious na swala la muziki na anatoa kweli pesa. Safari ya Diamond kutoka Tanzania mpaka Marekani anakwambia sometimes inawakosti mpaka dola 100,000. Hiyo ni kuwahudumia tu ile crew ambayo yeye yuko nayo. Angalia pesa za Tanzania sasa hivi ni 2 million, milioni 200 plus na yeah, umeelewa? Dola 100,000 hiyo ni crew peke yake. Unamuona Diamond anafunga safari kutoka Tanzania kwenda Kenya, I mean Nigeria, sijui kwenye mataifa mengine anatumia private jet. Kukodi jet tu. Imagine jet kwa siku moja, sijui kwa masaa kadhaa ni kiasi gani cha pesa. Amekuwa akifanya hivyo kwenye safari zake nyingi. So unaweza ukaona huyu mtu anawekeza zaidi kwenye brand yake pamoja na mziki wake. Angalia namna ambavyo Diamond since miaka 7 nyuma imepita, wakati ambapo anaanza kushuti video na madirector wakubwa wakina nani, Godfather wa Nigeria, South Africa, huko Nigeria. Sijui umeelewa? Wanaweka pesa nyingi. Ile sijui ngoma yake ya Utanipenda ile, anaenda kushuti South Africa, anashuti pia Tanzania. So ni mtu ambaye anawekeza. Mbosso amekuja kuprove juzi hapa. Mimi nakwambia wasanii wengi wao wanalipwa kwenye hizi nini show za uwanjani. Wakubwa wale. Tucheze hapo kwenye milioni 50 anzia, 60, 70, 80 mpaka 100. Hawavuki hapo. Maandalizi ya show ya Mbosso ile, teaser zile alizoandaa ndani ya mwezi mzima mpaka inakuja kuimplement pale uwanjani. Nakwambia mimi siku kimuona Mbosso muulize, sio chini ya milioni 80 pale imetumika. Kulipa wale character, kukodi yale magari, unachukua gari semi trailer, unaichukua unaiweka pending wiki 3 isisafiri kwenda Kongo na kurudi. Shingapi unawalipa? Wapo madirector, zipo location ambazo zilikuwa zinatumia pesa na mambo mengine mbalimbali. Risk taking. Na ndio maana Mbosso ametajwa na Tanzania nzima kwamba amevunja rekodi kwenye show ya Simba Day. Uwekezaji ndipo ambapo Diamond anawashinda wengine. Kwa hivyo ukiwatoa hao simuoni mwingine. Rayvanny kwa nini? Rayvanny anathubutu sana.
Ukiangalia video zake nyingi, hata quality yake, watu, aina ya watu ambao anawashirikisha sio watu wa pesa ndogo. Inawezekana asiwalipe wao moja kwa moja, lakini the way ambavyo anaandaa video zake, anawatumia madirector ni a lot of money. Ukiangalia Mama Tetema, ile quality ya video, watu walikuwa wamehusika mle, promotion wise, unagundua kuna pesa nyingi. Lakini vile vile angalia hata namna ambavyo ile lifestyle yake anavyo, unamwona ananunua magari ya pesa nyingi, billion of money, umeelewa? Na mimi msanii akinunua gari la bilioni 1, bilioni 2, milioni 600, namtazama kama mwekezaji kwenye mziki, kwa sababu mziki ili uweze kufika mbali zaidi ni lazima umiliki vitu expensive, na ndivyo ambavyo hata wenzetu wa Nigeria wanafanya. Kwa hiyo sioni kama amepoteza, ni uwekezaji, sehemu ya uwekezaji, umeelewa? Sijui sasa nenda kaangalia Harmonize anamiliki kitu gani. Hatukatai gari alizokuwa nazo sawa ni za pesa, lakini zinafikia hao wenzake ambao wako nazo? Au ulimuona wapi Harmonize hivi karibuni kafanya uwekezaji mkubwa kwenye mziki wake ukakustua wewe? Haipo, tuache masiara. Sasa msanii wa namna hii huwezi kufika huko kimataifa ambako sisi tunapazungumza. Kimataifa inahitaji sacrifice. Diamond ana risk hapa, anatoka Tanzania na crew yake anaenda kuweka kambi Los Angeles, Marekani. Unaweka kambi wiki 3, unalipa shilingi ngapi? Kula kwa siku, apartment, maisha mengine ya kila wakati. Kwa hiyo sio jambo rahisi, na watu wasichokijua ni kwamba kuna wakati hawa wasanii wanalipia hizi promotion zote unazoziona. Umeelewa sijui? Worldwide kuna watu wanaitwa public relation, ma PR hao ambao wanadili na masuala ya mahusiano kwa umma. Umeelewa? Kwenye mziki ipo, ukienda Marekani unakutana nao. Ili Diamond uzungumzwe The Breakfast Club, ili Diamond utajwe The Shade Room, lazima uwaone wale. Ndio maana Salamu kuna time akasema watu wanalilia connection. Connection ipi? Ipo mtandaoni, au hizo PR agencies zipo za kimuziki duniani. Unataka wewe uchezwe ngoma yako sijui kwenye mpira wa kikapu na nini, unalipa watu watacheza. Umeelewa sijui? Kwa hivyo usipoweka pesa ni ngumu kusikia soko la kimataifa. Tutaishia tu hapa hapa nyumbani hapa. Mwisho wa siku watakao kuwa wanatajwa kule ni wachache. Bidazan, one of the very mtu muhimu sana kwenye tasnia ya utangazaji, anasema alienda South Africa siku moja, wakati yuko airport na nini visa pale, anaambiwa bwana msalimie Diamond. So ni kwa namna gani huyu jamaa amekuwa yupo mkubwa, unaweza ukaona hiyo. So mwisho wa siku nadhani kitu muhimu zaidi ni kwenye hii kufanya wasanii wafanye uwekezaji ambao utawaletea matokeo chanya wakati wote. Yeah.
Yes, nakumbuka uliwahi kusema kwamba mtu ambaye alikuwa inabidi aendelee kucompete na Diamond ni Harmonize. Sio kusema tu, lakini pia ilikuwa inaonekana kwamba kipindi Harmonize ametoka Wasafi, nahisi ndo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamtia hofu sana Diamond. Alikuwa mtu ambaye ndo yuko kwenye game ambaye wana compete naye.
Competitor.
Yes, so kwa sasa hivi is like Harmonize ameachia game kabisa. Amepoa, yani amebaki kufanya mziki kikawaida sana. Unahisi ni kitu gani ambacho kinamfanya Harmonize aachane na yani hafanyi mziki normal? Ni kweli kaisha surrender kwamba muziki kwake tena hafanyi kwa mashindano, ama ni game imemshinda?
Kwanza Harmonize amekuwa na mwaka mbaya. Yaani hiyo lazima tuzungumze ukweli. Na yeye mwenyewe nadhani anajua. Hajawa na mwaka mzuri kwa 2025. Consistency yake ya utoaji wa kazi, hit song ukijaribu kuangalia ziko chache, hata hiyo progress in general imepungua. Na ndio maana unamwona sasa hivi anajaribu pia aina mpya ya muziki ambayo anakuja nayo. Unaona anafanya Zuchu, Marioo, Harmonize sasa hivi anafanya Jay Melody. Unanielewa sijui hizo ni Afro Rave pamoja na miziki fulani hivi ya ambayo anafanyia mtu kama Lil Uzi Vert. 2022 alitoa inaitwa I Just Wanna Rock. So ukizisikiliza zile zina sound the same na hizi ambazo wao wanazitoa. Ni mziki fulani wa Ni mziki ambao unateka zaidi soko la kimataifa. Kwa hiyo na yeye pia amewekeza nguvu huko. So nampongeza kwa kuingia kujaribu mziki mpya, na mimi pia nilikuwa ni moja kati ya watu ambao nilikuwa namwambia, namshauri kila wakati. Alipofikia sasa hivi sio tena mtu wa kutoa nyimbo hizi za mapenzi za kulialia za Kiingereza. Huwezi kufika sehemu ndugu yangu. Kuna Chris Breeze ndo anatuimbia huko. Soko limechangamka, watu wanataka kucheza, kuna ma BPM yanapanda kule. Ukichapa hilo ngoma lazima watu waruke. So kuna mifano mingi tu, mfano ngoma kama ya Single Again mwenyewe ameona impact yake ambavyo ilikuwa imekuja. Umeona bwana, sijui ngoma zile za alizokuwa anafanya na kina Yemi Alade kipindi kile, ma Afrobeat yale, unaona namna ambavyo alikuwa yanaitika. So ameitikia wito, na hata kwenye hii ngoma yake ya Kidedea naisikia hizo sound, unamsikia pia kuna baadhi ya maeneo kama Rema anapita mle perfect, lakini sasa tusikopi sana, umeelewa? Tuongeze na vya kwetu. Kwa hiyo nimpongeze sana kwenye eneo hilo. Eneo la competition ya Harmonize na Diamond haipo tena. Huo ni ukweli ambao mashabiki wa Konde Gang huwaga hawapendi kuusikia. Ila mimi nitawaambia, na hiyo ni kwa faida yenu nyinyi wenyewe. Mkinitukana shauri zenu bwana. Umeelewa bwana? Haipo competition ya Diamond na Harmonize, haipo competition ya Diamond na msanii yeyote Tanzania hii. Ye yote. Kwa hiyo Diamond asitajwe kucompete na mtu yeyote hapa Tanzania kwa sababu ye mwenyewe ashavuka. Yaani wasanii wengi wa Tanzania wanaendelea kupambana kukaa kwenye kwanza, yani hii game ya bongo hii wai manage. Sasa Diamond ametoka huko muda, Diamond hawazi tena Tanzania. Na ndio maana sasa hivi unaona hata hawachokozi tena wasanii wa Tanzania. Labda wao watamchokoza yeye ili wapate attention ya kuzungumza na kutoa ngoma. Kwa hivyo ni mpango mkakati ambao Diamond alikuwa ameweka kwa miaka 11 sasa hivi. Unafahamu since alipotoa wimbo wake wa Number One Remix ndio ilikuwa safari ya kwenda kimataifa, ambapo ilikuwa 2012 kama sijakosea. 2014 unaona wakina Brackets wanamshirikisha Diamond na Tiwa Savage zile. Bwana anakuja 2017 Fire Fire na huyu Tiwa pia. Umeona uwekezaji wa miaka 10, leo hii Tiwa anaenda kumtaja Diamond pale Hot 97 kwenye interview. Unaona Ciara anamtaja Diamond kwenye interview nyingi, Breakfast Club, one of the biggest platform America pale. Anamtaja pia kwenye interview na BET, Diamond jina lake liko pale. Kwa hiyo ni uwekezaji wa muda mrefu, uwekezaji ambao unahitaji muda na unahitaji pesa, hii nitairudia. Na naiongelea kwa msisitizo.
Unahisi ni nini kilichofanya Harmonize a drop sana?
Management. Mimi nitarudi hapo hapo. Unajua nilikuwa napiga kelele before kwamba bana Harmonize inapaswa apate watu ambao anatakiwa wamsimamie effectively ili afanye vizuri. Alitambulishaga management yake, lakini mimi sioni kama ina work out zaidi ya yule Mnigeria ambaye at least naona kuna namna yeye anapush vitu vyake. Umeelewa? Na kwa nini nadhani Harmonize inabidi pia ajitafakari sana kwenye hilo eneo. Tazama wasanii wote wakubwa Jojo ambao wanafanya vizuri international, wana watu nyuma. Hakunaga na msanii anaenda mwenyewe na anaaminia mawazo yake peke yake. Hayupo huyo. Angalia wasanii ambao wanafanya vizuri na wana watu ambao wamedumu naye kwa sababu wanamjua in and out. Akikasirika mwanetu anakuwa hivi, after that tunatakiwa tuende naye hivi. Huyu yani anakujua, mnakuwa pamoja. Sasa Harmonize toka ameanza muziki wake mpaka leo katambulisha mameneja wangapi?
Kitu ambacho Diamond sidhani kama aliwahi.
Kitu ambacho Diamond hajawahi kufanya hicho. Diamond anatoka, sisi tunamjua, labda hao wa zamani wakina nani wale Papa Misifa ambao wale walikuwa kwenye safari yake ya mwanzo. After that Diamond unamuona na Babu Tale, Diamond na Said Fella, Diamond na Sallam SK. Salamu leo hii mpaka leo yupo. Hao wengine kwa sababu ya majukumu, Mkubwa Fella pia anaumwa na nini, lakini pia ni diwani kule. Lakini unamwona Salamu yuko pale. Sasa msanii mwingine angekuwa anatamani na angekuwa risk taker anaitamani hiyo nafasi. Salamu alimpa nafasi kwamba bana tufanye kazi. Konde Boy ilikuwa ndo wakati ambapo anatakiwa kumpita hapo Diamond. Anamchukua. Kwa sababu mastermind wa Diamond sikufichi ni Sallam SK. Though Salamu anakuambia Diamond ndo manager namba moja yeye mwenyewe. Sisi tunasimamia tu miradi. Lakini kuna nguvu kubwa sana ya Salamu. Sasa kama aliweza kumwacha pale, sidhani kama anaweza kupata mtu mwingine ambaye atamfikisha kule. But inawezekana akapata, na kama atapata basi ajitahidi kukaa naye kwa sababu Kukaa na meneja ambaye mtakuwa pamoja ina faida kubwa sana kwenye mziki. Kwa hiyo management, lazima uwe na hiyo management ambayo itakuwa inakuongoza, inakwambia hata unapoona wewe unapatia kumbe unakosea, watakwambia hapa no. Niliwahi kuzungumza, msanii ukiwa na meneja rafiki yako unacheza, hata kuambia ukweli atakuogopa. Msanii unatakiwa uwe na meneja kama Sallam SK, ukizingua na kuambia oya, hapa hii vitu hatuendi hivi. Upande meneja, upande baba, upande kaka, sicheki na wote, tupo kazini, toa mademu pembeni babu. Utaruka nao baadaye. Kwa hiyo ile pia ilikuwa inaonyesha how much Sallam ana nguvu na kwa nini Diamond anafanikiwa.